Madeni ya leseni ya biashara zao. Gavana huyo pia ameelezea ujenzi wa kiholela wa nyumba hautoruhusiwa.
Nimepeana amri zile area zote za single business permit, ile interest ama tunasema ile riba na penalties ziweze kuwa waived kwa wale ambao hawakuweza kulipa mwaka jana, ili wasiweze kuumia wakiwa wanataka kulipa mwaka huu. Pia vile vile wengi, nashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tumepunguza ile ada, wengi walikuwa wamelipa. Itakuwa sio sawa kwa wale wachache kudandia kwa wengi ambao walolipa, na ndio sababu tunasema ya kuwa ile penalties na interest zote ambazo kwamba zilikuwa zilipwe kwa sababu watu walikuwa wamechelewa kulipa, nimepeana amri ya kwa kuanzia sasa mpaka mwisho wa mwezi, wale ambao hawakulipa mwaka jana, mwaka juzi, waweze kujaribu kupunguza deni lao. So there is going to be legislation that I'll be sending to the county government. And in this legislation, I'm seeking to be able to ring fence some amount of money where that money will be used for purposes of actually the county government to be the one to buy the properties of a willing buyer, willing seller. In that way, if Brian is living in someone's property and that owner has agreed to sell to you, but you do not have the money and it is not you alone, mko watu 10, the county government will come in, us plus the help of other financial institutions, purchase that property at government valued figure or even less, and we negotiate on your behalf. And if you're in agreement with that, we buy it on your behalf. Then as you're paying your land rates, because you're now going to be the new landowner over a period of time, na wewe unalipa na ile principal amount.